Tanzania. Zitto apinga pendekezo la serikali kurejesha kodi taulo za kike. Serikali ya Tanzania yasema ugonjwa wa dengue umeua watu 4 na watu 4320 bado wanaugua. NEC yatoa ratiba ya mitihani ya kitaifa ya KCSE na KCPE. Rais Uhuru Kenyatta aepuka siasa ziarani Eldoret. Maelfu ya wafuasi wa upinzani waandamana nchini Malawi kulalamikia wizi wa kura. Tanzania imepokea maombi ya tani za mahindi milioni 1 kutoka nchi ya Kenya. Rais mstaafu Moi kuuza mifugo kwa kipato cha chini ili kujilipia gharama ya kesi. Mzozo wa Iran na Marekani, Trump asema yuko tayari kuzungumza na Tehran. Iran yapuuza madai ya Trump kusitisha shambulizi dhidi yake. Na katika mchezo, Samuel Kalu azimia uwanjani kwa kukosa maji mwilini. Waziri Lugola azidi kukomalia suala la polisi na bodaboda. Vijiji zaidi ya 120 Tabora kupata maji kutoka Ziwa Victoria. Rwanda yafunga tena mpaka wake na Uganda. Kiongozi wa jeshi nchini Ethiopia auawa wakati wa jaribio la mapinduzi. Rais John Pombe Magufuli afanya uteuzi mwingine. Serikali ya wataka wa Tanzania kupuuza kauli ya Jaguar. Viongozi Kisii wapendekeza Matiang'i amrithi Rais Uhuru Kenyatta mwaka wa 2022. Vitisho vya Jaguar vyaitia Tanzania tumbo joto. Rais Museveni akutana na Rais wa China Xi Jinping. Rais Magufuli aongoza kikao cha maadili na usalama CCM. Zitto ataka bunge kuibana serikali ya Tanzania kuhusu kukopa. Wabunge Kenya watofautiana kuhusu matamshi ya chuki ya Charles Kanyi kwa maarufu Jaguar. Umoja wa Mataifa waongeza muda wa vikwazo kwa baadhi ya watu DRC. Mmoja wa wapinzani wakuu Sudan apinga maandamano ya nchi nzima.